It's Lulu Saidi and Willis Raburu. The time now is 12:11 in the PM. And you tuned into the Rhythm Junction, baby. Now that's what's up. If you can only guess who's in the building, man. I've been wanting to meet this guy for like the longest time.
Yeah. Yes, and you must state for the record that the deputy governor of this great county of Nairobi, Willis Raburu Mheshimiwa.
Yes, it's true. It's true. In fact, this is what happened.
Yes.
I kept on telling the deputy governor, by the way, I love Arrow Bwoy so much, you know, let Arrow Bwoy kwa studio. And he didn't say nothing. The next thing anasema ni, anakuja Friday.
Yeah. Because we serve our people and we keep our word.
Yes. Yeah, tell that to the other one.
No.
Yo Lulu. Te amo, te amo, te amo, acha maringo.
Hey. Hey. Aha. Hey.
Te amo, te amo, ni mimi nitakumwagia bolingo.
Hey. Hey. Hey.
So, all right, all right, all right.
Bolingo Nangai. Batoto Balulu.
Batoto Balulu. Asante, asante. Arrow Bwoy.
Manze, shukran, shukran manze. Shukran kuni host.
Shukran wewe kwa kuja.
Wakuja bana.
I'm such a big fan, by the way.
Shukran manze. Happy to know that manze. So beautiful manze.
You didn't grow up in the coast though.
Hey.
Where did you get your Swahili from?
Wakenya si ni Wakenya, unajua that's our national language. So
Umeshasikia Willis akiongea Kiswahili? Na yeye pia is a Kenya.
ule kidogo ako na shida ya matamuchi.
Apenji, let me ask you, didn't you hear me? Wait, I don't know if I still have it here. Mji wa Kakamega unashuhudia uhaba wa mipira ya mapenzi kutokana na idadi kubwa ya wageni wanaohudhuria kongamano la ugatuzi, huku wenyeji wakikashifu visa vya ukahaba kusheheni katikati mwa mji huo.
Nimekumbuka.
That's my Swahili. Boom!
Okay, no, Willis, let's then conduct this interview in Swahili.
Tusikuwe hivyo.
Tusikue hivyo, tumeenda sana.
Tusikuwe hivyo. Let us respect the brand policy of Hot 96.
Unataka Willis ashikwe na masopuli ya ulimi nini?
Hizo ndo zake, by the way.
Yes, sir. Arrow Bwoy must say, what a set of years I can say you've been having last year.
Yeah.
And when guys thought it would slow down, you just keep going higher and higher. What pushes you, man? Nini kuinspire?
Manze, kitu ya kwanza musema tu yani ni Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm.
Unajua Mwenyezi Mungu ukiamka kila asubuhi umuombe tu.
Mm-hmm.
Juu unaweza kuwa na plan zako pia ako na plan zake.
Mm-hmm.
So mimi nasema tu kila kitu ni Mwenyezi Mungu na pia bidii. Unajua ghetto nimetoka imenifunza yani ku survive anywhere.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So kila siku nikiamka najua tu is another struggle.
Mm-hmm.
It's another hard work to put out there. So kila siku na yani mufanya ni kama kesho sifanyi tena.
Right.
Jana tulikuwa tukisema that God has to be an African timer, maana saa zingine
Anachelewa.
wanachelewa huko, like hii maneno tuliongea jana, tuliongea kitambo eh.
Tuliongea kitambo sana bwana, na bado tu ayawa.
What happens when
Huwa anachelewa sometimes lakini
Mm-hmm.
akikucheleweshea wewe vitu ambavyo unamuomba?
yeah manze, akichelewa musema time yake ni best.
Mm-hmm.
Yani huwa achelewe asichelewe, time yake huwa best. So tu yani akichelewa usichoke.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Endelea tu na kupush, endelea tu na kumuomba. Hiyo itakuwa already ameshai save mahali. So atanyunyuzia tu.
So sikusahau, ni vile amekuweka tu kwa timeline, ni vile time yako haijafika,
Yeah. Yes.
Pending.
Kabisa, kabisa,
amekuweka kwa schedule.
Okay.
kabisa.
Mm-hmm.
Okay. Esh.
And speaking of which, about your time, wase wengine maybe kwa radio hapa hivi hawajasikia story yako, tueleze like when did you start, ulijua vipi this music ndo nataka kufanya? And I'm sure iko kila siku ati ni aje mimi ni King Kaka, oh, unadupoa, come through. I'm sure that's the way it
Yeah.
True. It is true.
started, yeah.
Kweli manze. So Arrow Bwoy, majina kamili ni Ali Yusuf.
Mm-hmm.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yala.
So ni Ali Yusuf, is a Kenyan performing and recording artist.
Mm-hmm.
Nimezaliwa hapa Huruma.
Mm.
Story yangu ni refu lakini kwa brief, muziki nimeanza 2012 kwa group inaitwa Cubic.
Mm-hmm.
Tulikuwa watu watatu.
Mm-hmm.
Tukasukuma kama miaka 3 hivi, milango zikafunguka, zingine hazikufunguka. Na mambo mengine ikaenda poa, mengine hayakuenda poa.
Mm.
Sikufurahia venye pia pace tulikuwa nayo, because nikiingia group nilikuwa na dream yangu kama Arrow Bwoy, na pia the other two individuals pia walikuwa na dream yao. So nilikuwa nafikiria naweza achieve hiyo dream tukiwa group.
Mm-hmm.
Tulijaribu tukafika sehemu fulani, mambo ikaenda mrama, nikaenda solo. So in 2015 nikaamua kurelease project yangu as a solo artist, na ngoma yangu ya kwanza inaitwa Mdogo Mdogo.
Mm-hmm.
Ilifungua milango, zingine hazikufunguka, nikazidi kupiga hatua. Then tukiendelea Watu wengi wakakuja wakanijua na ngoma inaitwa Digi Digi.
Yeah.
Diggy Diggy is the ish, man.
Digi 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 sawa.
Ati asali nitatiririsha, utaipata kwa ndani.
Hey. Hey.
Vitendo nadhibitisha, mambo yangu sifanyi gizani.
Ero. Si kama deputy governor.
Ndio hivyo, si hatutaki mambo ya giza giza.
Yeah, man. Yeah, man. So that was like what you could call the breakout song.
So
See that before that haukuwa unafanya ngoma, but that would be like
nimekuwa nimefanya after Digi Digi I think ni ngoma kama 6. Nimefanya ngoma kama 6. Kaka Empire, nimeingia Kaka Empire na ngoma inaitwa Mada. Ikanipe mileage kiasi, watu wakaweza kujua pia Arrow Bwoy. Nikakuja nikarelease ya Digi Digi tu kama any other projects. Nashukuru Mungu manze imenifikisha manze.
Hapo sasa. Arrow Bwoy in the building. I'm starstruck. My God. Like, you should know how much nimeshinda nikiambia deputy governor here.
Thank you.
I need to see this guy.
Yes.
I've never met him, but I love his music.
Yes.